Mauaji ya kutatanisha ya Paul Ondieki na mwenzake Nyangaresi Onsase yameibua hofu miongoni mwa wakazi wa eneo hili la Nyamusi, kaunti ya Nyamira. Wawili hao ambao walikuwa buheri wa afya walikuwa zamu ya kupiga doria kazini. Paul na Nyangaresi ni wanachama wa operesheni ya umma ya kukabiliana na uhalifu katika jamii eneo la Nyamira. Inadaiwa kuwa walizingirwa na genge la watu waliokuwa na bunduki na hapo ndipo waliwaua kwa kuwafyatulia risasi.
We only need 2 weeks to bring all those culprits to book.
Hata hivyo, mauaji yao yameibua utata kutokana na madai kuwa huenda Paul Ondieki aliuawa baada ya jina lake kutajwa katika mzozo wa mradi wa upanuzi wa soko la Nyamusi. Jumapili wiki hii vijikaratasi vilisambazwa kijijini humo vikiwa na madai kuwa kundi la Ondieki lilipokea shilingi milioni 4 ili kuchelewesha mradi huo wa soko.
Maneno ambayo mnaambiwa kwamba tumepatiwa milioni 4, hiyo ni uongo, kwa sababu tumeandika proposal, hizo pesa zikuje ziendeleze mradi, asijaingia hapa. Kwa hiyo tumesikia hiyo propaganda, hiyo na maneno yasiyokuwa na msingi.
Wakazi sasa wanaishi na hofu kutokana na mauaji ya wawili hao, huku wakitaka maafisa zaidi wa polisi kutumwa eneo hilo kupiga doria.
Hata mimi mwenye naongea hivi nimevamiwa, nimepigwa. Maaskari wa hapa kazi yao ni kutafuta pombe tu peke yake, lakini mambo yakifanyika ya wakibago hawataki.
Miili ya wawili hao ilipelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya rufaa ya Nyamira. Na katika kaunti ya Bungoma, wanafunzi wa chuo cha mafunzo ya ualimu waliandamana hadi katika kituo cha polisi baada ya wao kushambuliwa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia leo. Baadhi yao walijeruhiwa na kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Bungoma. Wanafunzi hao walimlaumu mkuu wa chuo hicho Kennedy Sabwami wakidai alihusika kupanga shambulio hilo. Sababu yao hasa ni kuwa hawakumfurahisha kwa kuitisha vyeti vyao ili kusajiliwa kwa mtihani wa KNEC.
Sisi nini jambo hili lilitokea jana wakati tuliitisha certificate zetu original. Tukauliza director, tukamwandikia barua, si tukamwambia kwa upole tunataka certificate zetu original. Sa madam director akatuambia tumgoje mpaka kuja wakati wa jioni. Vile alikuja wakati wa jioni, alikuja akatuambia kama hatutatoka mahali tuko twende hostel ama class, atakuja atahakikisha wengi wetu wameenda hospitali, wamelala hospitali na wengi wamekufa. Alafu saa vile tuliendelea kukaa hapo kitu saa 4, saa 4 vile ilifika, si tukashtukia kuona mlinzi amefungua gate, watu wameingia wenye hatujui na wengine tunajua.
Dana Rose, QTV.